Funga sio lengo, funga sio lengo. Lengo ni tufike kwenye uchamungu. Lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia funga ni nyenzo ituchukue, itubebe, itupeleke kwenye uchamungu. Ikifika mahala ambapo kwamba haikutufikisha kwenye uchamungu, basi lengo limekosekana na funga haina faida yoyote kama hatukufika kwenye lengo. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika mahala akasema, raghma anfi abd adraka ramadhana falam yughfar lah, amefedheheka na kudhalilika yule mja ambaye amefikiwa na Ramadhani halafu asifikie kwenye lengo la uchamungu, akabaki bado ni mtenda madhambi, akabado kwamba ni mfanya maasi, akabaki kwamba bado yupo katika kule alikotoka kabla ya Ramadhani. Huyu atakuwa funga yake haikumsaidia chochote, haikumfanyia chochote. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasisitiza na akasema na akisema, rubba saimi laysa lahu min siyamihi illa al-juu wal atash, asipate chochote kwenye funga yake isipokuwa njaa na kiu. Wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa taabu wassahar, na huenda yule aliyekuwa akisimama usiku akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala asipate chochote kwenye kisimamo chake cha usiku isipokuwa kukesha na taabu. Funga sio lengo, lengo ni kufika kwenye uchamungu. Tunachotakikana leo hii tukiwa tupo kwenye Idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tukimkabili na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kilicho mbele yetu sisi ni kujitathmini. Je, tumefika kwenye lengo alilolikusudia Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mfike kwenye uchamungu? Tumefika? Hichi ndicho cha kujiuliza, ndicho cha kujiuliza. Ikiwa kwamba hatukufika, basi kwa kweli kweli tumepata tabu, tumekaa njaa, tumekaa kiu, tumekaa na kiu, lakini hatukufaidika na funga. Funga ni ya kutufikisha, kutufundisha uchamungu. Kila mmoja wetu anakumbuka kwamba alikuwa anaingia chumbani kwake, kwenye friji au friza kuna juisi baridi, bado kuna wali aliyoubakisha usiku, kuna matunda, yuko peke yake, lakini hathubutu kunyanyua gilasi akameza funda moja, ingawa mwanzo wa Ramadhani ilianza na juta. Ni nini? Uchamungu. Uchamungu ni mafunzo ya uchamungu. Hivi sasa je, ikiwa tulikuwa tunajizuilia tukiwa peke yetu ndani ya chumba na chakula na kinywaji, tunajizuilia na kukinywa chakula ambacho asili ni halali, ikiwa tulikuwa tunafanya hivyo, inakuwaje baada ya kumalizika Ramadhani iwe tunathubutu kuingiza kilichokuwa haramu ndani ya matumbo yetu? Hili ndio la kujiuliza. Tukijiuliza, tukiona kwamba baada ya Ramadhani tulipokuwa tunasukutua kwenye udhu, mtu unatema maji uliosukutua mara ya kwanza, unatema mara ya pili, unatema mara ya tatu, unaenda msikitini, bado unafika njiani unaendelea kutema, ili tone, athari ya tone la maji isije ikafika kwenye kinywa chako, isije ikafika kwenye koo yako. Ucha Mungu, ucha Mungu wa hali ya juu, ulikuwa unajifundisha ucha Mungu. Sasa leo itakuwaje uingize glasi ya maji ambayo umeipata katika njia hii? Inakuwaje ikiwa maji yale yalikuwa ni halali yako, isipokuwa umezuiliwa, amekuwa haramu kwa mchana mmoja tu? Kwa unafanya hivyo, unaacha hayo. Leo hii inakuwaje baada ya Ramadhani unabugia ambacho ni halali yako na kisichokuwa halali yako? Kwa kweli tutakuwa hatujafika kwenye uchamungu. Hatujafika kwenye uchamungu. Kuna watu wanakula mali za mayatima, kuna watu wanakula mali ya ama, kuna watu wanakula, kuna watu wanakula, kuna watu wanachukua, kuna watu wanachukua. Tujiulize kile tunachokichukua, je, ni halali yetu? Ni halali yetu? Iwapo kwamba hatujapata hofu ya kuchukua kisichokuwa halali yetu, hatujafaidika na funga, hatujapata uchamungu, hatujapata uchamungu. Tunaelezewa visa vya Lakini anakuja kuambiwa kwamba chakula hichi kilipatikana katika njia isiyokuwa halali, anaamua kujitapisha tayari ndani ya tumbo lake. Walikuwa na uchamungu, kwa na uchamungu ndio ambao tumefaradhishwa funga ili tuufikie uchamungu. Sasa kila mmoja wetu ajiulize. Kuna mmoja aliacha sigara kabla ya Ramadhani, je, ataendelea kuacha sigara au baada ya Ramadhani atarudi tena kwenye sigara? Ukirudi kwenye sigara, elewa kwamba hukufikia kwenye lengo la uchamungu. Ulipata tabu, ukashinda na njaa, ukashinda na kiu, ukashinda na, lakini hukufika kwenye lengo la uchamungu. Kuna watu kabla ya Ramadhani waliacha vimada, wakatengana nao. Wakuuliza, mtu anakuuliza hivi, akinipikia chakula kimada mimi, akinipikia chakula funga yangu itakuwa sahihi? Anauliza. Hivi ndivyo anavyotakikana muumini. Inakuwaje baada ya Ramadhani mnarudi tena kwenye maeneo yale yale mliotoka? Inaonesha funga haikuwasaidia, haikuwafikisha kwenye lengo mlilokusudiwa, lengo la uchamungu. Hamkufika kwenye uchamungu. Kuna ndugu zetu walillahi alhamdu, vijana wazuri waliacha bangi kabla ya Ramadhani, wakaingia msikitini. Ukijiona tu umerudi tena kwenye bangi, ukijiona tu umerudi tena kuacha sala, ielewe kwamba funga haikukusaidia, haikukufikisha kwenye lengo la uchamungu. Na hivi hivi tujiulize katika kila kipengele ambacho kipo mbele yetu, iwapo kwamba tumefika mahala baada ya Ramadhani tukahofia yale ambayo tuliyokuwa tunayahofia kwenye vya halali, tukayahofia kama kwa mtindo ule ule njia ya Ramadhani ya haramu, kwa kweli itaonesha kwamba tumeelekea kwenye uchamungu, na uchamungu unabakia ni siri ya mja na Mola wake, wala hahitaji mtu watu akupambe kwamba wewe ni mcha Mungu. Kinachohitajika ni kati yako wewe na Mola wako, lakini vitendo vyako vinadhihirisha nini kilichopo ndani ya nafsi yako. Lengo Ramadhani si lengo, lengo ni uchamungu. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunapaswa kuiangalia tukielekea kwenye Idi, tuangalie, je, tumefaidika na funga ya Ramadhani? Ikiwa tumefaidika na funga ya Ramadhani, basi ni dalili kwamba funga yetu imekubaliwa, dalili kwamba funga yetu imekubaliwa. Tukirudi kwenye yale tuliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani, ni ishara tosha, bila kumuuliza yoyote ile, ya kuonesha kwamba ibada zetu za Ramadhani hazikukubaliwa. Hii ni ishara tosha kabisa. Jambo lingine ambalo litatuwezesha kuona kwamba vipi tumefaidika na Ramadhani ni kuyaendeleza yale ambayo tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani. Tulikuwa na funga. Funga haishii kwenye Ramadhani. Ramadhani ilikuwa ni funga ya faradhi, lakini kuna funga za sunna. Mara tu baada ya Idi kuna funga ya sita Shawwal. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mapenzi yake na mapenzi ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kututaka kwamba sisi jama, umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, umri wake ni mdogo, miaka 60 hadi 70, anaozidi ni wachache na wengine huondoka kabla ya hapo. Kufanya kwetu ibada ni kudogo. Kuna watu wakiishi miaka mingi huko, 300, 500, 700, watu wanafanya ibada. Tutashinda nao vipi sisi tuingie katika wale sabiquna sabiquna alawwalun? Tutaingiaje nao hao? Allah akatuwekea njia mbalimbali. Miongoni mwa njia hii ni kutufanyia kwamba hii Ramadhani inahesabika kama Ramadhani 10. Ukifunga Ramadhani moja kisawasawa ni kama umefunga Ramadhani za miaka 10, umejiongezea miaka 10 ya funga katika maisha yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kwamba tuufanye mwaka mzima uwe ni mwezi wa Ramadhani. Kwa kufanya nini? Baada ya Ramadhani ukafunga siku 6 za Shawwal. Man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sitti min Shawwal fakaannama sama ad-dahr, yule ambaye atakayefunga Ramadhani halafu akafunga tena siku 6 ni sawa sawa na aliyefunga Ramadhani mwaka mzima. Sio funga tu, funga ya Ramadhani umeufanya wewe Ramadhani wote mwaka mzima umeufanya ni mwezi wa Ramadhani. Tujitahidi, tulikuwa na kisimamo cha usiku, tujitahidi tusisimame rakaa 8, tusisimame rakaa 20. Jitahidi hata rakaa 3, rakaa 1 ya witri usimame usiku. Tulikuwa wepesi katika sadaka, tuendelee kujitolea sadaka, tuendelee yale ya kheri yote tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani. Iwapo tutayaendeleza, inaonesha dhahiri kwamba Tumefaidika na Ramadhani, na kwa msingi huo ndicho kikubwa leo hii tunachopasa, huku tukifurahikia Idi, tukiangalie katika nafsi zetu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga yetu. Wema waliotangulia walikuwa wakitumia Ramadhani na miezi mitano baadaye wakiitumia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubalie Ramadhani, na baada ya hapo miezi 6 wakiitumia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe kwenye Ramadhani nyingine. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhani nyingine, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza kila kitu. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu ala al-Mustafa salawatullahi alayhi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, ma'shara al-mu'minin, usikum maratan ukhra wa nafsi muqassira bi taqwallah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu dhaifu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumetoka katika funga, tupo katika Idi, ni siku ya kufurahi, tumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukizingatia tu kwamba furaha, kicheko, kilio, huzuni, zote hizi ni vitu vya kimaumbile, lakini katika Uislamu vina utaratibu wake. Furaha yako ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba furaha ya mfungaji lisaimi farhatani, farhat idha aftara wa farha idha laqiya rabbah. Kuna furaha anapokamilisha funga. Leo hii tupo katika furaha, lakini kuna furaha siku ya kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku tukutane na Mola wetu akiwa radhi nasi, amin. Sasa furaha hii tunayofurahikia, tuelewe kwamba furaha katika Uislamu ina mipaka yake. Usije ukafurahi kwa namna anavyofurahi watu wengine, ukafurahi ukamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika furaha yako. Kuna watu wanafanya israfu katika vyakula, kuna watu wanafanya israfu katika vinywaji, kuna watu wanafanya isivyo katika mavazi, kuna watu wanafanya isivyo katika miamala mbalimbali. Tuhakikishe tunachunga yote haya katika kufurahikia kwetu. Tuvae vinavyostahiki kuvaliwa, tuachane na visivyostahiki kufanywa, ili tuweze kuchunga huu utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kipindi hichi cha Idi huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallama anaweka mambo ya kuangalia wenzetu ambao ni wanyonge zaidi, nayo tukafaradhishiwa zakatul fitri. Zakatul fitri tuhakikishe kwamba leo siku nzima ni siku ya kutekeleza zakatul fitri. Bado hata yule aliyekuwa hajatoa atakuwa amekosa fadhila fulani, lakini bado wajibu haujamuondokea. Anapaswa kwamba atekeleze zakatul fitri, atekeleze. Na hayo ni pishi moja ya chakula, na chakula maarufu kwetu sisi ni mchele, ambao tulipigia mahesabu kwa ustani tukaona kwamba kati ya 7,000 hadi 7,500 mchele wastani mtu anaweza akapata kilo 2.5. Sasa mtu tekeleze hizo, tekeleza ibada hiyo. Ukishakuwa wewe unacho chakula chako cha usiku uliopita na mchana mpaka jioni, una ziada, unawajibikiwa na zakatul fitri. Na anawajibikiwa na zakatul fitri hata yule aliyezaliwa sekunde chache kabla ya kuingia usiku wa Idi jana, anawajibikiwa na zakatul fitri. Aliyezaliwa baada ya hapo, baada ya kuzama jua, hawajibikiwi na zakatul fitri. Aliyekufa kabla ya kuzama jua hawajibikiwi na zakatul fitri, hawajibikiwi na zakatul fitri. Sasa wale tunawajibikiwa na zakatul fitri, mkubwa mdogo, mke mume, sharti awe ni Muislamu. Kila Muislamu anawajibikiwa na zakatul fitri, na kuna anayewajibikiwa na yeye mwenyewe moja kwa moja, na wale wanawajibikiwa na wale walio chini usimamizi wao. Tutekeleze zakatul fitri, tutekeleze ili kuwapa furaha ndugu zetu ambao hali zao za kiuchumi ni za chini zaidi. Hilo tuliangalia. Lakini kuna ndugu zetu ambao ni wafungwa, wako magerezani, nao ni Waislamu, wanafurahika, wametingwa, hawa nao tuwafikirie namna gani tutaweza kuwafikia ili nao wawe katika hali ya furaha. Lakini ndugu zangu, kuna ndugu zetu katika ulimwengu ambao ni ndugu zetu hasa walioko katika Gaza, wako katika hali Ngumu sana. Maadui wa ulimwengu mzima wamekusanyika kuhakikisha kwamba wanawamaliza ili wachukue ardhi zao yote, ardhi yao yote. Nao walillahi alhamd wamethabiti katika mazingira magumu, wakisema kwamba tutakufa wote, lakini tutakufa hali ya kuwa ni mashahidi tukitetea ardhi yetu na dini yetu. Hawa wamejitolea muhanga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuongeni mkono. Ikiwa hatuna uwezo wa kuwafikia kwa chochote, basi tuwafikie walau kwa dua, tuwafikie kwa kuonyesha uchungu wetu. Tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anajua hali zao. Tumwaombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape faraja na azidishie subira na wape istikama, wape istikama, wasije wakafika mahala wakauza misingi ya dini yao. Ni kitu ambacho kwamba kinatupasa. Na maeneo mengine wako katika hali za namna zinazokaribiana, lakini wao hali zao ni ngumu, ni ngumu zaidi. Tuwafikirie na tuwawaze sana. Ndugu zangu katika imani, nchi yetu inaelekea katika uchaguzi mwezi wa 10, mwezi wa 10. Kama Waislamu ni jamii ya Watanzania na hatuna nchi nyingine isipokuwa ni Tanzania. Huwezi ukaenda Misri ukawaambia kwamba mimi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakakupokea. Watakutaka visa na utakaa kwa muda maalum, halafu urudi wapi? Urudi Tanzania. Huwezi ukaenda Mamlakatul Arabia Saudia wakakwambia kwamba we madam unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah njoo ukae. Hapana, watakutaka kwamba ufanye nini? Uchukue visa na ukimaliza umra ufanye nini? Urudi nchini kwenu Tanzania. Tanzania. Kama Watanzania tunazo haki ambazo wanayo kila Mtanzania. Kila Mtanzania tuhakikishe kwamba haki hizo tunazitumia ipasavyo. Haki hizo tunatumia ipasavyo. Ipasavyo kuhakikisha kwamba unapofika wakati wa kupiga kura, tunapiga kura. Tunapiga kura na tunachagua watu ambao wana uadilifu. Mtu ambaye si mwadilifu, vyovyote atakavyokuwa, katika chama chochote atakachokuwa, usije ukathubutu kumpa kura yako kwa sababu eti mko chama kimoja. La, hapana. Apewe mtu ambaye ni mwadilifu hata kama hayupo katika chama chako. Mpe kura ambaye ni mwadilifu hata kama hayuko katika chama chako. Kubwa kabisa tuangalie uadilifu. Ambaye anafikiria, anawaza, anaona kwamba kila Mtanzania anastahiki ile tunachokiita keki ya taifa. Huyu ndiye ambaye anastahiki kufanya nini? Kupewa kura. Ambaye ana mawazo mengine ya kuangalia watu kwa utofauti, huyo hastahiki kufanya nini? Hastahiki kupewa kura. Bila shaka, kwa ishara, mwenye akili anafanya nini? Anaelewa. Kwa hiyo ni mambo haya, na siku zote tunasisitiza kwamba isiwe tu kwamba sisi ni wapiga kura tu, hapana, na sisi vile vile tuna haki ya kupigiwa kura. Kwa hiyo kila mmoja wetu afikirie, awaze, akiona kwamba kuna nafasi ambayo anastahiki kuiweka, anaweza kuitekelezea majukumu yake, aombe, kwa sababu haya ni maeneo ambayo kwamba ni ya kuomba. Na iwapo kwamba itatokezea katika maeneo ambayo wataainisha watu wakikwambia ndugu yetu, wewe tunaona unastahiki, ingia sehemu fulani, basi pigania eneo hilo, na inshallah itakuwa ni sehemu yako ya kuchangia uimara wa Uislamu na ulimwengu kwa ujumla. Ni vitu hivi vya kufanya, vya kuviangalia, na msingi kabisa tuelekee hayo katika njia ambazo ni nzuri, zilizokuwa na utulivu na amani, ambazo zitatufanya kwamba tuendelee kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali iliyokuwa bora. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa zil ash-shirka wal mushrikin. Allahumma nakkis a'da'aka a'da'a din. Allahumma man arada lil-islam wal muslimin su'an fashghilhu fi nafsi waj'al kaydahum ala nahri. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma alayka bi'ada'i dinika ajma'in من اليهود والنصارى والمنافقين. اللهم أخذهم أخذ العزيز المقتدر. اللهم أخذهم أخذ الإنسان.